Now, still sticking with the elections, Football Kenya Federation stakeholders who will be voting on the 7th of December, that is tomorrow, have been urged to elect a leader who will move Kenyan football in the right direction. Now, the elections will be held at the Kasarani Stadium on Saturday.
Langu ni kwamba tukielekea kwenye uchaguzi wetu wa FKF kuchagua president wa FKF hii Jumamosi tarehe 7, tungeliomba sana yule mtu ambaye anaenda kuchaguliwa kwenye hiyo ofisi ni yule mtu ambaye ana support talent 100%, yule mtu ambaye anajua uchungu wa watoto wetu wanapitia. Si ati watoto wetu, for example, wameenda kucheza nje wanalala kwenye streets, watoto wetu wanagwama kwenye airports, wameshindwa venye wanarudi nyumbani ama wameshindwa venye wanarudi wanaenda nje kucheza. Na kuna ile hali, kuna pesa serikali imetenga ya sports, lakini pesa ifikie watoto wetu. So tungeliomba yule mtu ambaye anaenda kuchaguliwa kuwa rais ni yule mtu ana own club, yule mtu ambaye anajua uchungu wa club. For example, tumeona watu wengi corporates wamekuwa wakisupport hizi talents zetu, hizi leagues zetu hapa, lakini unapata hizi fedha zenye corporates wanatoa, for example hizi betting firms zinaenda kwa watu individuals. Mtu anaomba percentage fulani kickback. Sasa unapata kwamba hawa corporates ama hawa betting firms wana give up, wanachoka. So we need wale watu ambao wako na utu kwenye hizi ofisi, wale watu ambao wameshai own club, yule mtu ambaye ako na uchungu. Mtu kama Toto ameshai own club, anajua uchungu wa ku own club, anajua chenye changamoto zenye anapitia. Si yule mtu mwenye amekaa tu from nowhere anatolewa na anaenda kwa ofisi.
Well, of course, the FKF elections will be taking place tomorrow, that is the 7th of December at Kasarani, and we'll be waiting to see who will be the new Football Kenya Federation president. Yes, it's very, very heated. 8 candidates.